Ni Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa. Afu kila mtu anajua hichi kitu. Sasa unahangaika na mimi niweje? Kwa sababu kitakachofuata baada ya habari ni mimi kumwomba Mungu kwamba wale wanaonifuata, Mungu, hebu tuwapige show moja ndogo, lakini nafahamu hawa wanaotumwa watu wadogo tu, na mimi bado na imani tunaweza kuzungumza na viongozi wetu kuwasaidia kuelewa, waondoke na kushupaza shingo, kwa sababu wanachokifanya saa hizi ni ubinafsi mtupu. In fact wamedharau kila mtu, na mimi nasikitika sana kwa ajili ya rais wangu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunampenda kama mama yetu, lakini mama hawezi kuwa na... Ngoja kidogo, kuna jambo limeondoka hapa page. Ngoja watu wa Instagram tumeondoka kidogo, nataka turudi watu wa Instagram. Watu wa Instagram, najaribu kuweka utaratibu waweze kurudi. Tulipata breakdown kidogo watu wa Instagram. Watu wa Instagram. Tunaendelea, asante. Umeona? Kwa hiyo ifike pahala tufahamu, acheni hii tabia, acheni, acheni, acheni. Unajua hata kwa mfano mamako ni kiongozi, umeelewa? Usitumie uongozi wa mama yako kufanya wa kwako, ukajifanya wewe unampenda sana mama yako, si ndio, kuliko wale waliompa dhamana ya kazi mama yako. Usifanye hivyo. Itafika siku mama yako kazi yake itaisha, atakuja mtu mwingine. Tutashughulika na watoto waliotumia dhamana za wazazi wao kubagaza na kubananga watu wengine. Na hapa narejea, watu walioendesha operesheni kinyume na ukubalifu, kwenda kunitafuta kinyume na utaratibu na kwenda kubagaza, ikiwemo ndugu zangu na wengine hawa. Tunasameheana mambo ya kimungu, lakini wahalifu lazima wachukuliwe hatua kali kabisa. Na si lazima leo, si lazima kesho, lakini siku usiyoijua utawajibika. Utawajibika. Na mimi nakwambia kwa sababu najua utawajibika. Kwa hiyo tunapozungumzia usalama wa watu wetu ni muhimu. Na mimi niwaombe ndugu zangu, ni mapenzi mema na nchi yetu, wala msiwe na wasiwasi. Mimi ninamtumaini Mungu asiyeshindwa. Hata kabla sijafanya huu uamuzi, nilimsihi sana Mungu aniambie, tafadhali, mimi ni mtu mdhaifu. Mungu amenihakikishia. Mimi najitahidi kusali, mdhaifu dhaifu hivi, lakini kwenye kumtegemea Mungu najitahidi kuwa imara. Muwe na amani tele. Mimi namshukuru Mungu niko salama. Hawa wametumwa, rai yangu kule wanaenda. Kama wewe unajua unanifahamu mimi kwa namna yoyote, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, na watu wanakufahamu, wanajua huko mliko, muwe makini. Hawa watu wamesambazwa, wanakuja. Kwa ndugu zangu wale wako Marekani pale, muweni makini. Unaweza kujikuta mnapigwa vikumbo alafu yakawa mambo mengine. Ndugu zangu mko Ulaya hapo, kuweni makini. Unaweza mkuta mnapigwa kikumbo na mtu kumbe yuko kazini, ikawaletea madhira ambayo tutakuja kuhuzunika baadaye. Na ndugu zangu nawaombea kwa Mungu sana, maana Tanzania mimi ndo nina ndugu wengi na marafiki na ndugu, na nazungumza ndugu na marafiki na jamaa. Muwe makini. Mwindaji yuko nje anazunguka zunguka kama ibilisi. Unajua ibilisi ana mtindo wa kuzengea zengea, lakini tutamkanyaga sisi Wakristo kama mimi, tutamkanyaga kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi sio watu wa kuchukuliwa poa, uelewa? Mimi nilipoamua kufanya huu uamuzi nilimaanisha. So acheni. Na hii natoa kama Kama onyo, acheni, mtakuja kufungwa, mtafungwa msiposimama katika zamu yenu. Sasa la pili tuendelee, ni kuhusu masuala ya uongozi kwenye nchi yetu. Bado namsihi Mama Samia, watu wengi wananiambia hatasikiliza, atawapuuza. Hanipuuzi mie, anawapuuza Watanzania, which is very unfortunate. Anawapuuza Watanzania. Watanzania. Unakumbuka niliwahi kusema ni wakati gani CCM itaharibikiwa? CCM itaharibikiwa siku ikipuuza Watanzania. Watanzania kila mtu muoga, muoga. Nani ana jukumu la kufanya Watanzania wawe na amani katika nchi yao? Serikali inaongozwa na nani? Na Samia na Chama cha Mapinduzi. Msiwapuuze hawa Watanzania. Msichukulie upole wa Watanzania kama ujinga. Don't you ever, msijaribu. Upole wa Watanzania ni karama, ni baraka kutoka kwa Mungu. Karama na baraka inatakiwa itumike vizuri. Karama na baraka inatakiwa itumike vizuri. Viongozi wahalifu, mafisadi, waliotekwa, waliopokwa mamlaka, waliopewa na umma, wanaweza kuanza kudharau wananchi. Kumbuka katiba inasema wananchi katika nchi ya Tanzania ndio msingi wa mamlaka yote, na kila mtu atapata mamlaka hiyo kutoka kwa wananchi wa Tanzania. Tusiwachukulie poa, na wasihi sana ndugu zangu, tusiwachukulie poa Watanzania. Tumshukuru Mungu watu hawa ni wapole. Tumshukuru Mungu watu hawa tumepewa kipawa, karama, baraka ya kuwa wapole. Tusiwachukulie poa. Na kama una kiongozi unajua unakula pesa ya walipa kodi, una kiburi na jeuri mbele ya Watanzania, elewa siku zako zimeanza kuhesabika na sio siku nyingi. Watanzania hawa katika utaratibu tuliojiwekea tutarudi. Na mimi nawasisitiza sana, hivi karibuni na wala si mbali, Tanzania itashuhudia tunafunga marais wastaafu, wafungwe ili kuweka nidhamu, na siku nyingine funga kabisa jela, wakatambue ya kwamba ukipewa dhamana uwe mnyenyekevu, uwe mwadilifu, uwe mchapakazi, uheshimu watu na ulinde maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika dhamana uliopewa. Sasa ni vizuri mkafahamu. Sasa masuala ya uongozi, mimi nitaka niwaambie jambo moja. Namsihi Mama Samia, namsihi Mama Samia azingatie ushauri, si wangu, ni Watanzania yote, ni Watanzania wote. Tunasema mama, tulete pamoja, tulete pamoja, turekebishie utaratibu CCM, tumwage oil CCM. Na mimi nakwambia mpaka last minute nitaendelea kukukumbusha mama, kisha twende nje, achilia wapinzani wako. It is the best gesture of democratic, umejua, practice. Yaani ni kitendo cha hali ya juu cha mwenendo wa kidemokrasia. Usifunge mpinzani wako, utaonekana unamuogopa au unamuonea. Mwache. Mbona li chama letu ni likubwa? Mwache, acha chama chao kiende kufanya shughuli zao. Kwa nini unaonyesha CCM ni dhaifu? Mimi nazungumza na wana CCM hawa. Nilipokuwa kwenye dhamana ya uongozi pale, nilipata nafasi ya kwenda nchi nzima na wajua ni watu mahodari. Kwa nini unafanya CCM ionekane dhaifu, kwamba inaenda kwenye uchaguzi kwa serikali yake kuwashikilia wapinzani wao? Unatufedhehesha.
Tunasikia aibu kwa sababu kwenye demokrasia CCM ina uwezo wa kukabiliana na wapinzani. Kwa nini unataka kufunga watu? Mama, please, mimi nakusihi. Labda wako watu wengine wanasema usimwage oili uendelee. Uendelee wapi? Uendelee wapi? Unajua kumwaga oili ni principle ya Chama cha Mapinduzi. Wale wazee kama hawakwambii ukweli wanakuogopa kwa sababu wana wajukuu, wana vimali mali hivi, wana viakaunti benki, wanajua wakikwambia ukweli wanaweza wakajikuta wapigwa msukosuko hivi, unanielewa? Lakini mimi mama nakuheshimu, sikuogopi. Mimi sikuogopi hata kidogo. Namuogopa Mungu wa mbinguni tu anayeweza kuua mwili huu na kuua roho ile iko ndani yangu. Huyo ninamuogopa. Na naanguka anguka kwenye dhambi, lakini huyo ninamuogopa. Asikwambie mtu. Na nimejipanga na nimuomba Mungu kila siku na mbinguni nifike. Lakini mama wewe nakuheshimu kabisa, haina maswali, but sikuogopi. Kwa mimi nitakwambia ukweli. Na ndio maana nilipojiuzuru nilisema wacha kwanza ni mama asitumie pesa yake anayoisimamia Watanzania kunilipa wakati ninamkosoa, kwa sababu namheshimu. Nikajiuzuru kwa sababu nakuheshimu ili nikwambie ukweli. Maana nimekufikishia ushauri mara nyingi, lakini ni changamoto. Ni kama umezungukwa hivi, mambo hayaendi. Sasa itafika siku haya mambo yanafanyika, ushauri unakuja, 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 haufanyiwi kazi, haufanyiwi kazi. Haya yote yata amount kwenye jinai kwa kila mmoja aliyeshiriki. Nitakupa mfano mmoja. Yuko balozi mmoja ashai kuandika barua 17 kwenye jambo hili na hawakuwahi kumjibu. Jeuri ya kiwango cha lami. Na mama, nitaka nikwambie kitu kimoja. Mimi nafahamu sheria yetu ya utumishi wa umma, nafahamu kanuni za utumishi wa nje, nafahamu sheria ya usalama wa taifa. Mimi ilikuwa nizungumze kuhusu mambo katika nchi yetu yanavyohujumiwa, na kwa kuhujumiwa mambo hayo yanahujumu maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni mwage hadharani. Hizi vitu nimesema vya CCM hivyo ni vidogo. Nakwambia hivi, ilikuwa ni mwage hadharani. Kwa nini si mwage? Kwa sababu moja tu, moja tu. Vitu vingi ambavyo wasaidizi wako wanavipuuza na vingine wewe unafahamu vinapuuzwa, nikivitamka hadharani, nchi, mahasimu, majirani na nyinginezo zitajua kuhusu siri hizo, na zikijua kuhusu siri hizo wataziendea fursa hizo ambazo zinabagazwa na kubanangwa na wasaidizi wako nyumbani Tanzania. Hicho tu nikasema kwa uzalendo basi ule mnauona mdogo niliobaki nao, nisiseme hizi vitu kwa sababu mnufaika wa kwanza itakuwa sio ninyi mnaopata taarifa. Mnufaika wa kwanza itakuwa ni nchi nyingine ambazo zitakwenda haraka, zitakamata hiyo fursa, alafu sisi tutageuka kuwa wateja na tutaipoteza kabisa. Nchi yetu itakuwa imeingia hasara kubwa. Yako mambo mengi yanabanangwa na kubagazwa, na kwa maana hiyo yanahatarisha mustakabali wa nchi yetu na maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa hawa jamaa zetu hapa watakimbia wakachukue, au jamaa zetu hapo juu watakimbia wakachukue.